Nataka nimkumbushe Ngusa.
Hebu mkumbushe Ngusa.
Na klipu yake ninayo hapa, nilimrekodi hapa.
Ehe. Ehe.
Alishawahi kusema kwamba yeye hafungwi na timu yoyote Tanzania na Afrika Mashariki. Hakuna.
Ngusa.
Na klipu yake hii hapa hii.
Mzee mchoro.
Ngusa huyu hapa huyu.
Ehe.
Wewe unarudi nyuma huko, endelea na
Hapa umesema kwamba ukija uulizwe wewe. Sasa hapa ninayo klipu yako ambayo ulisema wewe hufungwi na timu yoyote.
Play.
Sasa leo unasema maneno hayo, akija akikuletea hiyo rekodi utaikubali? Maana rekodi yako ya mwanzo ninayo hapa kwamba sifungwi na timu yoyote Tanzania kwa kikosi nilicho nacho.
mimi nimemwambia huyu, inatakiwa uelewe.
Umemwambia huyu anakurekodi.
Sijamwambia sifungwi na timu yoyote Tanzania. Nimemwambia hivi, tumekosa ubingwa wa ligi kuu. Njoo niulize mimi, nimesema kufungwa?
Maneno hayo ndio yale yale.
Nimesema kufungwa. Nimesema hivi, Yanga atabaki kwa Yanga, atabaki kwa kinara. Yeye ndo atachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tumekosa, aje Jafet aniulize mimi, sijasema kufungwa. Sema sawa, kufungwa ametoka wapi?
Maneno hayo unayoyaweka.
Mzee umeishiwa. Wewe unashika nafasi ya tatu sasa hivi.
Sawa sawa, nakubali.
Shikilia ile nafasi yako ya tatu.
Twende taratibu basi.
Achana na mimi.
Usiwe na jaziba.
Taratibu, usipanic Ngusa.
Usiwe na jaziba. Maneno hayo waga unayasema, halafu tukikuletea rekodi hapa huwa unakataa. Lakini leo sasa unamueleza huyu. Vyombo vingi hapa vinakuhoji, Bato, Swizi, Mavala, wote wanakuhoji hapa. Wakikuletea rekodi yako hii unayozungumza baada ya mashindano kumalizika utayakubali?
Ndio, nakubali.
Haya, kakubali bana.
Ngusa, kwa hiyo umegoma kabisa kukubaliana kwamba aliyekufunga ni Feitoto, ila unachosema aliyokufunga ni Azam.
Sijasema nimekataa. Nimesema nimefungwa na timu ya Azam. Kwenye kufungwa kuna wachezaji wengi. Maana kwenye kufungwa kuna wachezaji. Kama Faisali ni mchezaji wa Azam basi kanifunga Fei.
Sasa basi ina maana unakataa.
Lakini mimi najua nimefungwa na timu ya Azam. Sasa
Unaiona vipi sasa ile vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu mlikuwa mnajipa ninyi kwa ninyi, ndani kwa ndani, kwamba kama si Stefan Kiazizi basi atakuwa ni Pacome, na kama si Pacome basi ni Maxi Mpia Nzengeli, na Mudathiri pia akaingia kwenye hizo mbio. Sasa hivi unaziona vipi spidi za Faisal Salum 13 kwa 13? Mechi bado zinaendelea.
hao wafungaji mechi bado zinaendelea, lakini mechi ya kuamua kabisa ni nani atachukua kiatu ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo tuendelee kuangalia ni nani. Naweza kushangaa hawa wanaoongoza sasa hivi wakaja wakapitwa na mtu mwingine ambaye yuko nyuma kabisa. Sawa, kuna mechi mtu anaweza kapiga magoli matatu manne au mawili, mechi mbili akafuliza magoli matatu matatu. Kwa hiyo mbio za ubingwa wa kuwania ufungaji bora bado zipo. Kwa mchezaji yoyote anayejiona kwamba anaweza kulichungulia goli bado zipo. Kwa hiyo tusubiri mechi ya mwisho ndio itaamua nani mfungaji bora.
Umekubali kipigo cha Chamazi Sundowns.
Mimi sijafungwa Chamazi, nimefungwa kwa Mkapa. Au Mkapa sasa hivi imekuwa Chamazi.
Sasa hivi wale wanajiita Chamazi Sundowns.
Ni wao sasa wanajiita, lakini wale ni watoto wadogo sana. Kwa Yanga bado ni watoto wadogo.
Alafu tumeona wale Mamelodi wanajifunga mpaka vitambaa yani. Unaona jinsi walivyofanyia?
Nielewe ninachokwambia, Azam bado ni watoto wadogo. Mimi nataka nikuulize Jafet, Azam kila mwaka wanashiriki na wanacheza ligi kuu na uwekezaji wao ni mzuri. Kwa mara ya mwisho unawaona wewe wanachukua ubingwa, ulikuwa na umri gani?
Umri wangu mimi nilikuwa na miaka 21.
Haya, ilikuwa mwaka gani?
Mbona kama unarudi nyuma hivi?
Nasema hivi, Azam ndio maana nakwambia Azam ni watoto wadogo, siwalinganishe na Yanga.
Wamefaulu kukuchanganya ujue.
Hawawezi kunichanganya, bado nashikilia sterling tena kwa pointi nyingi na wazidi wao.
Sawa, unawazidi kwa pointi nyingi, lakini ndio umeshadondosha. Uoni kwamba huku unasema yupo nafasi ya tatu, akishinda za kwake anakutengenezea ugumu na bado unakutana naye.
Mimi nakwambia hivi, nisikilize. Mimi naenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ndio nilichokwambia mimi, masuala mengine achana nayo. Tusubiri mwisho wa gemu, mechi za mwisho zitasemaje. Haya maneno niliyozungumza haya ni tofauti na jinsi itakavyokuwa. Mimi nimekwambia Yanga wameweka uwekezaji mkubwa wa kucheza mashindano makubwa na ligi kuu ya hapa. Sisi ligi kuu ya hapa hatuna wasiwasi nayo, ni ya kwetu. Sisi tunazo lenji ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Sasa hivi tuko hatua ya robo finali. Sasa tunataka tukamuoe Mamelodi kuingia nusu. Sisi tuwanie ubingwa wa klabu bingwa, lakini swala la ligi kuu hapa ya NBC hilo halikuepeki. Ubingwa ni wa Yanga. Sasa labda unaniuliza lingine jibu tofauti na hilo. Ukiniuliza ubingwa, ubingwa ni wa Yanga. Kama unataka uniuliza lingine, niulize tofauti na hilo.
Sasa unasema ligi haijaisha, sasa ubingwa umekujaje kwako?
Uwekezaji ndio nao nachukua ubingwa.
Kwani wengine hawakuwekeza? Wewe na Azam kawekeza nani zaidi?
Eh?
Wewe na Azam nani aliwekeza zaidi?
Nikuulize wewe sasa, Azam na Yanga nani amechukua ubingwa mara nyingi?
Si wewe mwenyewe umekubali hapo? Azam si yuko kwenye mbio za ubingwa pia?
Uwekezaji wa nini? Uwekezaji wa Azam hawezi kumfikia Yanga bwana.
Na Azam
Hata ulipaji wa wachezaji ni tofauti na Azam.
Yeye mwenyewe kakubali hapa kwamba Azam ndio aliowekeza zaidi, lakini hawachukui ubingwa.
Azam kawekeza, lakini huwezi kulinganisha na Yanga.
Sasa hivi yuko kwenye mbio za ubingwa Azam, hataki kukubali. Inakuwaje huyu mtu? Mbona uelewi? Yaani wewe kama Remi unaolizungumza sasa hivi ushalisahau, ukiambiwa urudie unashindwa.
Hivi Bwana Chegamba, hapa kila mtu anataka ubingwa. Simba nayo yuko kwa mbio za ubingwa.
Umemwona?
MZEE Mtitu ni Simba.
Umemwona?
Kwa hiyo yeye ni msemaji wa Azam sasa hivi.
Umemwona? Anakubali kwamba Simba ndio, anasema yeye ndio bingwa.
Simba sana anataka ubingwa, Bwana Jafet. Simba sana anataka ubingwa. Sasa Bwana Mtitu sasa hivi ni msemaji wa Azam. Yeye hataki ubingwa. Mimi nimemwambia hivi, ubingwa utachukuliwa na Yanga, sio timu yoyote. Sasa yeye amekuwa msemaji wa Azam, yeye ubingwa hutaki.
Kwa hiyo mbio za ubingwa kwa watu wangapi?
Simba hutaki ubingwa.
Anautaka ndio ziko ngapi?
Sasa kama unautaka, kwa nini wasemea Azam? Wewe ni msemaji wa Azam.
Mimi sijasema Azam. Wewe unayesema kwamba Azam kawekeza zaidi kuliko timu yoyote.
Asema Azam kwamba wameweka sio. Mimi nimekuambia hivi, ubingwa wa NBC haipingiki, haijalishi umesajili, una uwekezaji. Ubingwa huo unaenda kuchukuliwa na Yanga Sport Club kutoka Jangwani pale. Na mwezi ujao, mwezi Mungu akijalia, tunaanza kufanya maandalizi ya uwanja mpya. Ndio klabu itakuwa ya kwanza kujenga uwanja wa kisasa. Mtitu, hebu achana na mimi bwana.
Umeona? Yaani huyu kama Remi. Wewe klabu ya kwanza kujenga uwanja Yanga, itakuwa Yanga.
Kwa hapa Tanzania wa kisasa.
Sasa hivi unacheza, sasa hivi anacheza mechi zake wapi?
Sasa Azam,
Azam sio wa kisasa bwana. Tunakalia mabenchi utafikiri tuko shuleni.
Haya.
lakini hamna nyie huo uwanja.
Azam ana bichi, hana uwanja. Ana bichi tu, lakini majukwaa ya kukaa watazamaji hana. Mvua ikija tunaloa. Huo sio uwanja wa Azam. Ni ile bichi tu ya kuchezea wachezaji. Lakini wachezaji mvua ikiloa tunaloa, jua tunapigwa jua kali, huo ni uwanja.
Kwani muulize kwamba uwanja unatakiwa uweje kuitwa uwanja wa mpira?
Uwanja unatakiwa uweje ili uitwe?
Nakwambia Jafet, Azam ana uwanja. Azam ana uwanja. Nimekuambia hivi, Yanga anaenda kujenga uwanja zaidi ya vilabu vyote nchini hapa. Sijui umenielewa? Shikilia hapo. Yanga anaenda kujenga uwanja.
Unajua Jafet, huyu bwana hapa tulikuwaga na mwimbaji mmoja anaitwa Remmy Ongala.
Naam,
Remmy Ongala anaweza kupanda juu
ya jukwaa.
ya jukwaa pale akatengeneza wimbo pale pale jukwaani pale.
Jukwaani.
Alafu wimbo ule ukisema kwamba umeisha, mwambie arudie Remi, haujui.
Kasha usahau.
Kesha usahau. Sasa ndo sawa na Ngusa. Ngusa anakubali Azam ndo klabu ambayo imewekeza zaidi kuliko klabu yoyote Tanzania.
Anakiri.
Anakiri hilo. Lakini baadaye anakuambia kwamba yeye kawekeza zaidi kuliko Azam.
Tumuelewe vipi?
Sasa tumuelewe vipi? Alafu vile vile anakubali kwamba mbio za ubingwa zinakimbizwa na Azam na Simba pia. Lakini anakuambia yeye ndio bingwa. Sasa ubingwa huu unaupataje wakati wewe bado mechi hazijaisha?
Na muda huo Ngusa unasema kwamba hizi ni mbio mnakimbizana baina ya wewe uliyetangulia na wale walioko nyuma. Sasa hizo nyingine bado hujazicheza vipi? Mbona ubingwa tayari ushajikabidhi na ushaanza kudondosha?
Nikimbizane na nini mimi? Nikimbizane na nani?
Umeona hiyo?
Au ana timu ya kukimbizana na mimi?
Umeona hiyo shida?
Mzee Mtitu, kweli Simba haina timu ya
Kwenye uwanja wako.
Hapo ndo anapata shida. Miaka 5 6 iliyopita alikuwa mimi nilikuwa nakimbizana na nani?
na hao walioko nyuma yako.
Baadaye nikichukua ubingwa ndo nasema nimechukua. Sasa wewe sasa hivi unakataa, basi upewe kabisa. Waambie TFF na bodi ya ligi wakupe.
Mimi Jafet nikimbizana na nini? Mtu anavu.
Wewe sasa hivi ni bingwa mtetezi kwenye kombe la msimu wa 20 22 20 23.
Nasema hivi. Na makombe haya FA na ligi.
Mawili.
Simba siwezi kukimbizana naye. Kama ni timu inaandaa mechi inafungwa nyumbani kwake tena na Prisons, mimi nakimbizana na timu hiyo?
Kwani wewe umefungwa na nani? Wewe umefungwa na nani?
Mimi nimefungwa na nimefungwa.
Yes.
Hivyo kama akinifunga mimi niko nyumbani.
Haya. Sasa hii
Nimesema hivi, kama mtu anaandaa uwanja yuko nyumbani kwake, Anafungwa na timu kama Prison, yuko kwake.
Uwanja wa jana uliofungwa ulikuwa wapi?
Unategemea huyu atapata pointi kwa nani?
We nyumbani au ulikuwa ugenini?
Mimi nimefungwa ugenini na wewe umefunga nyumbani. Ulichagua uwanja wa Morogoro sio wewe?
Mimi ndio.
Sasa tumefungiwa nyumbani.
Mimi popote nyumbani Tanzania.
Sasa mimi simefungua nani away.
Mimi nyumbani popote.
Mimi nimekuambia hivi.
Wewe uwanja wa Azam ulikuwa unauita kwamba ni Mohamed wa tano. Ndio mlivyokuwa mnauita mashabiki wa Yanga wote.
Wenyewe wameuita Bakhresa watano waliupatia jina.
Bakhresa wa tano. Sasa yeye ameona kwamba mimi siwezi kuweka huku, napeleka wapi? Pale pale kwao. Akauleta pale kwenu ambako nyinyi ndio muda wote mnacheza mashindano makubwa na mechi za ligi. Sasa leo unasemaje kwamba wewe kufungwa nyumbani? Yeye ndo kakufuata wewe nyumbani kwako jana.
Mimi nimefungwa nyumbani. Mimi uwanja wa Benjamin ni wa nyumbani.
Ala, wewe uwanja wako wa nyumbani huu ni upi?
Ni Azam ndo natumia.
Kwa hiyo yeye kahama kule kakufuata wewe.
Nisikilize basi. Mimi uwanja wangu ni wa Azam ndo nautumia. Yeye kaja hapa huyu kakuita wa nyumbani, kanifunga mimi sijakataa, lakini nimefungwa na mtoto mdogo.
Mechi yako na Mamelodi utacheza wapi?
Umesikia? Nimefungwa na mtoto mdogo ambaye hawezi mimi kuchukua ubingwa, niko mimi.
Uwanja wako wa nyumbani ni Azam. Sawa, uwanja wako wa nyumbani twende taratibu basi.
Azam hawezi kuchukua ubingwa. Tuangalie tu kwa mara ya mwisho alichukua ubingwa Azam ilikuwa lini? Kwani mwaka jana hakuwepo? Mwaka juzi hakuwepo?
Sasa hizo ni mbio, hizo ni mbio.
Hakuwekeza mwaka jana. Sasa hizi mbio mimi hamwezi mkafuata.
Kwa sababu ukitaka kuhesabu hayo, hata wewe mwaka juzi ukuchukua, mwaka majuzi ukuchukua.
Mwaka juzi sikuchukua.
Mwaka majuzi ulichukua wewe?
Mwaka juzi sikuchukua na mwaka jana.
Mwaka juzi umechukua, mwaka majuzi 2018 ulichukua wewe?
Mwaka majuzi sikuchukua. Sikuchukua.
19, 20.
Sikuchukua. Kwa hiyo ndio nataka kusemaje?
Mbio. Ndio nataka kusema kwamba hizi ni mbio. Yule ambaye anaweza kuchukua mechi zikisha anachukua. Usiseme wewe kwamba eti mwaka huu mbona hakuchukua.
Mimi kwa usajili nilionao mimi huwezi kushindana mimi. Wachezaji ulionao wewe, aina ya wachezaji wa Yanga ni kama mbingu na ardhi.
Wale kina Gwede. Ndio kama wale kina Gwede.
Huwezi kabisa kuwalinganisha wachezaji wa Simba eti wachezaji wa, na ndio maana hata mimi nilipokutana na wewe nikakunyosha, kwa sababu aina ya wachezaji wa Yanga na aina ya wachezaji wa Simba ni vitu tofauti kabisa. Na hata mechi ya pili, raundi ya pili, mimi nitakunyosha tu. Una wachezaji wa kupambana Yanga, labda uombee ukuta mimi na majeruhi 6. Lakini kama wewe unakuta wachezaji wote, mwalimu achague nani amwanzishe leo. Simba si ya kucheza na Yanga. Mimi nitakuaibisha mtani wangu, achana kabisa na timu yangu.
Ushamaliza.
Aina ya wachezaji wa Yanga, aina ya wachezaji wa Simba, uwekezaji wa Yanga, uwekezaji wa Simba, wachezaji bora wale wa Yanga, ukuta kabisa kikosi kimekamilika, mwalimu achague nani amwanzishe. Walai wa bilai, Simba hawezi kunifunga mimi.
Jafet.
Naam mzee wangu.
Haya wanayozungumza hata mechi na Azam juzi hapa Alhamisi, Ijumaa walikuwa wanazungumza hivyo. Na mmoja wapo huyu Ngusa alisema kwamba Azam mimi hawezi kunifunga. Lakini jana imetokea sasa ndio kunguru anayemsema kamnyea begani. Sio, umenielewa? Sasa kabla hujamaliza, hujavuka mto usitukane mamba. Ndio tunachomuonyaga huyu mara nyingi. Maanake huyu mdomo wake mbovu, alafu anapendaga kuweka, anamaliza maneno yote.
Anamaliza matamshi yote.
Hajui kwamba kesho ikoje. Yeye anajua kwamba kila siku leo. Sio, umenielewa? Sasa hapa tunazungumza, umemwona anarudi mechi, anakwambia mimi we nimekufunga, kwa hiyo na safari ya pili nakufunga. Kwani Azam si ulisema hivyo? Umemfunga tatu na Aziz Ki alipata hat-trick katika mechi ile. Na sasa hivi si unasema tena kwamba wewe hujacheza na Simba, unasema tayari utamfunga. Wewe punguza maneno hayo yasio kwa yasio.
Siwezi kuyapunguza, nitaendelea kuyaongeza, sio kuyapunguza. Kwa wewe Simba, kwa wachezaji ulionao wale, mimi siwezi kupunguza maneno, nitaendelea kuyaongeza.
Lakini kwa Mamelodi, kwa Simba sawa, Ngusa, kwa Simba sawa.
Siwezi kuyapunguza.
Kwa Simba sawa, kwa Mamelodi itakuwa vipi? Kwa Simba sawa, unaweza kumstahimili kumuhimili kwenye kila kipindi. Cha kwanza umefanya kwako na cha pili unanadi kufanya hivyo. Kwa Mamelodi itakuwa vipi?
Mamelodi wana wachezaji 11 ambao ndo watahesabika uwanjani, ambao ndo watakuwa kwenye game siku hiyo, watakuwa 11, Yanga atakuwa na 12. 11 wachezaji 12, mimi
Uwanjani, jukwani.
nikisapoti timu yangu ipate ushindi kwa Benjamin Mkapa kama nilivyowanyosha wengine.
Sasa kwa Simba
Chegamba, Chegamba, na kuombea sana Mungu.
Chagamba.
Sole.
Huyo sio Chagamba.
Bwana Jafet, tena wa jina. Sole.
Unaona hiyo?
Bwana Jafet.
Yaani kishachanganyikiwa.
Sole, Bwana Jafet.
Ndio maana nikakwambia huyu Remi.
Ulimi hauna mfupa wanasema watu. Bwana Jafet, mimi nakuombea Mungu siku hiyo akulinde ukuwepo Benjamin Mkapa, ushuhudie Yanga Sport Club Anavyomwadabisha mtu. Mimi nimekwambia hivi, lazima nitoke na pointi 3 pale.
Sasa Ngusa, unasema kwamba ninyi mtakuwa 12, wao watakuwa 11. Kwa Simba Sports mnagawana. Wao 12, nyie 12. 11 uwanjani, 12 ni wale wanaokaa jukwaani. Hauoni bado ugumu utakuwepo ndugu yangu?
Kwa Simba ugumu hamna, kwa sababu sasa tunapogawana lile jukwaa kwamba 12 mashabiki, sasa tunaporudi kwenye 11 kwenye ubora zaidi, sasa ndio unakuta kwamba uwezo sasa wa wachezaji wa Simba na uwezo wa wachezaji wa Yanga ndio pale unapoenda kutenganisha ardhi na mbingu. Kwa hiyo pale ndio sisi tunapopenya vizuri kwamba Simba hawawezi kujifananisha na wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba ni bora kabisa wa Yanga kuliko wa Simba, tena mara mbili yake ninaweza kukwambia. Kwa hiyo ndio hapa sasa tunapowaacha kwenye mashabiki, sawa, tunagawana nusu kwa nusu, lakini hapa kwenye pichi hapa hapo ndo tunaenda kumpeleka nani Msimbazi mwana Simba. Hapa sasa ndo pale tunapokuja kuacha kujua kwamba kumbe hawa kweli wamewekeza. Mpaka hata kafu yenyewe inajua.
Mkumbushe kwanza.
Kafu najua mwaka jana tulikuwa
Mkumbushe.
Ngoja, kuna
finali.
Hebu huku mkumbushe kwanza Ngusa.
jambo mzee Mtitu analo, tumalizie.
Kabla ya hizi vikombe viwili ambavyo vimebaki, muulize alikuwa na trophy ngapi?
Tukumbushe Ngusa.
Za nini sasa?
Msimu uliopita ulikuwa na trophy ngapi ulizochukua?
Msimu uliopita vikombe viwili nimechukua.
Basi.
Kumbe ni ngapi? Nimechukua FA, wewe umelishindwa. Umekutoa Azam. Nikachukua NBC.
Ngao.
Sasa ngao ni kombe.
Nimesema trophy.
Ngoja basi.
Mataji, anauliza mataji.
Tunazungumzia kombe. Bwana Japhet, kombe lina raha yake. Ubao na kombe ni vitu tofauti. Hivi kwanza hapa hapa alipotaka yeye sasa. Hivi bwana Japhet, hebu nisaidie wewe. Katika ufunguzi wa ligi toka uanze ukue ujue mpira na kuanza kufuatilia na kuwa mwandishi, je, ulishawahi kuona ufunguzi unafungua na timu 4? Kama sio kutafutia watu matokeo.
Ni kanuni.
Mimi nimemuuliza huyu.
Kanuni inaweza kutengeneza nchi yote.
Na zimewekwa na shirikisho.
Ndio hiyo.
Mimi nimemuuliza hiyo.
Ngoja tukukumbushe.
Nimesema hivi,
Ngoja tukukumbushe,
Tulia
ligi ziko
tulia
kukumbushe mzee Mtitu,
nyingi.
tukukumbushe.
subiri akukumbushe.
Uhispania wanatoa timu 4. Uhispania ili kutafuta kufungua ngao ya hisani wana timu 4. Wewe sijui umeelewa. Wewe hichi kichwa cha panzi hujafuatilia. Wewe unajua hapa hapa tu.
Endelea.
Ndio hiyo nimekwambia na kukumbusha.
Bwana.
Wewe umesema duniani kote hakuna
Haya, sasa sawa, tunazungumzia sisi makombe. Maana ni heshima, kombe lina heshima yake. Sawa? Ngao haina heshima yoyote. Sawa? Ngao tukichukua huwezi kujisifia kwa mtu. Ni sawa wewe bwana Japhet, wewe unalipa mshahara milioni 10, mwingine analipa shilingi 20,000.
Lakini
Kweli akajisifia mtu analipa
Ngusa, hiyo ngao ya jamii ambayo leo unaizungumzia hivyo ilikuwa ni sehemu ya kujumuisha yale makombe yote matatu ambayo
matatu uliochukua
Ni ufunguzi wa ligi wa msimu huu.
mliyachukua.
wewe.
Kwa hiyo mimi nikichukua makombe mawili ligi kuu, sawa? Sawa? Na mtu amechukua hivi, kweli utamshangilia wewe? Mtu amechukua ubao utamshangilia? Mtu amenyanyua huku, unajua kuna mkono huku, kombe ni kwanza, huku kuna mkono na huku kuna mkono, lazima unyanyue hivi. Sawa? Lakini ubao mwambie ananyanyuaje? Kombe na ubao ni vitu tofauti. Ule tunauita ni ubao. Hiyo ni kombe, huku lina mkono, huku lina mkono. Lakini kombe unampa mtu wa heshima, hata rais anakuja kunikabidhi kombe lina mkono. Rais ubao ataushikaje ndugu yangu? Na mkono yake unajua ni mnyororo.
Sasa msimu uliopita umechukua ubingwa, rais gani alikuja kukabidhi hivyo vikombe?
Wewe
Ngusa, msimu
nasema hivi, kombe lina raha yake.
sawa.
Kombe kama mnatafuta nyie, sikiliza. Kama nyie Simba mnatafuta ubao kila mwaka, tafuteni. Sisi tunatafuta mataji. Na ndio maana hata klabu bingwa sisi tunataka kombe la klabu bingwa, hatutaki ubao.
Bana, hapa maneno hakuna. Hapa maneno hakuna. Maliza bana. Funga tena hiyo.
Tunataka makombe, hatutaki na hawa Simba wanatafuta kumbe ufunguzi. Sisi tunatafuta makombe. Hata klabu bingwa tunaweza kusema kwamba tunaenda kuangoa Mamelodi Sundowns ni kwa ajili ya kuchukua kombe.
E bana, Ngusa yeye anachokataa kukubaliana nacho ni kufungwa na Feisalum Feitoto. Feilasufi wenyewe wanamuita. Anachosema ni amefungwa na Azam Football Club. Sasa sijui bao limejifunga lenyewe au limefungwa na mchezaji ambaye anatumikia kikosi cha Azam Football Club.
Unataka kuongezea kitu kwa haraka haraka, kipi ambacho ulikuwa unataka kuongezea?
Nashukuru kwanza ndugu Jafet kunipa maiki kuongea mbele ya kamera yenu. Mimi nitaka nimjibu Ngusa. Mtitu kamuuliza swali la msingi kwamba msimu ulioisha Yanga walibeba trophy ngapi? Labda kama elewi maana trophy, labda tumkumbushe au tumsaidie. Trophy maana yake ni mataji. Kwa hiyo tunaposema mataji, maana yake unajumuisha mataji yote ambayo Yanga alikuwa nayo msimu uliofanya nini? Uliopita. Alafu pili, msimu uliopita ule kanuni zinapangwa na mwenye mpira wake hapa Tanzania, ambao zilikuwa timu mbili huko nyuma zinakwenda kucheza nini kwenye ngao, na huyo huyo ndio kaja akabadili tena kanuni kutoka timu mbili kuja timu nne. Kwa hiyo mwenye mpira wake ndio mwenye kuamua kwamba kuweka kanuni ya namna gani. Kwa hiyo hii ni kanuni tu, na ndio maana amekukumbusha nenda kule Spain. Kwa hiyo hizi ni kanuni tu ndugu yangu. Kwa hiyo lazima unapoulizwa jibu hoja. Wewe ulibeba trophy zote tatu, msimu huu una trophy ngapi? Jibu lilichokuwa unatakiwa kusema ni trophy mbili.
Zimebaki mbili.
Zimebaki mbili, hii moja iko wapi? Ndio msingi wa swali ulikuwa unaulizwa ambao utakiwa ujibu. Mimi nadhani nimemaliza yangu haya.
Ngusa, nadhani umeelewa kile ambacho walikuwa wanakimaanisha. Na kutokea hapa stesheni si hatuna tena la ziada. Tulikuwa na mzee Mtitu, Ngusa pamoja na ndugu yangu, nikumbushe jina, Isaac, ambapo tumeyazungumza na kuyajadili mambo ya kisoka. Burudani nzuri na madini mengi utayapata kutoka hapa kwa wazee wetu. Ngusa, kuna kitu umekipata, si ndivyo?
Ndiyo nimekipata.
Kutoka kwa mzee Mtitu.
Mzee Mtitu mimi napata kidogo sana. Huyu mzee ni muongo. Mzee Mtitu mimi siwezi kupata kitu chochote.
Wewe utatuchonganisha bwana.
Shukrani.